Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022 kulifanyika hafla ya kufunga mafunzo ya wakufunzi wa sensa ya watu na makazi ya mwaka huu wa 2022 ngazi ya taifa mkoani Iringa.
Asante.
Kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Hamza aliridhishwa na mafunzo aliyoyapata wakufunzi ya nadharia na vitendo, na matarajio yake makubwa ni kwamba wataweza kuifanya kazi yao ya kuelimisha na kuhamasisha wengine kwa ufanisi mkubwa katika kufanikisha zoezi la sensa la mwaka huu wa 2022.
Mheshimiwa, mimi na kamisa mwenzangu pamoja na watakwimu wakuu na wenyeviti wa bodi tumekuweko hapa katika hatua mbalimbali za mafunzo. Walipokuwa wanajifunza nadharia na wanajifunza kwa vitendo. Na kwa kweli Mheshimiwa, tumeridhika sana na kazi nzuri iliyofanywa na wakufunzi pamoja na wanafunzi ambao baadaye na wao watakuwa wakufunzi. Na tuna matarajio makubwa sana wataweza kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa.
Naye naibu mwakilishi mkazi wa UNFPA Daktari Wilfred Ochang
Honorable Second Vice President of Zanzibar, ladies and gentlemen, I wish to begin by recognizing and commending the strong commitment of the government of the United Republic of Tanzania in supporting population and housing censuses over the years.
anatambua dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuunga mkono juhudi za kuendesha zoezi la sensa kwa miaka mingi sasa.
These censuses have generated high-quality data that have been used to better serve the people of Tanzania in guiding service delivery and investment decisions.
Anasema kwamba sensa hizi zimeweza kutengeneza takwimu sahihi zenye ubora wa hali ya juu ambazo zimekuwa zikitumika katika kumhudumia vyema Mtanzania.
Tanzania's continued commitment to census has been demonstrated again in 2022 with the highest level of leadership demonstrated by Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, personally launching the census logo last April in Zanzibar.
Dhamira na utashi wa kisiasa wa uongozi wa Tanzania katika kutekeleza sensa imedhihiri tena mwaka huu chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa yeye mwenyewe kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha sensa inafanyika, ambapo mwezi wa Aprili mwaka huu alizindua nembo ya sensa kule Zanzibar.
Since then, we have continued to witness very high level of leadership support to the census from across the Union, sending a strong message on the importance of the census and building our confidence that the census will be a great success.
Tangu wakati huo tumeshuhudia jitihada kubwa za viongozi wa juu wa pande zote za muungano kuunga mkono maandalizi ya sensa. Hali hii sio tu inaleta ujumbe mahususi kuhusu umuhimu wa sensa, lakini pia inaleta matumaini kuwa sensa itafanyika kwa mafanikio makubwa.
Even here, we continue to see high-level government representation, still signifying the significance of census.
Suala la sensa kupewa kipaumbele katika shughuli za serikali imejionyesha hata katika hafla yetu ya leo ambayo imehudhuriwa na viongozi wa juu wa serikali.
I also wish to recognize the leadership and strength exhibited by the National Bureau of Statistics that has successfully undertaken all these censuses and remains one of the strongest statistical bureaus in the Africa region. And UNFPA will continue to work with these two institutions in ways that are possible to prepare for and implement the census.
Sisi UNFPA tutaendelea kufanya kazi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika maandalizi hadi kutekeleza zoezi la sensa.
As you may already be aware, UNFPA has invested about $3 million in preparatory activities for the census in various areas of need that the NBS has helped deliver together with the Office of Chief Government Statistician.
Hadi sasa UNFPA imetoa dola za Kimarekani milioni 3 kusaidia maandalizi ambazo zimetumika vyema.
UNFPA also stands ready through the UN family to facilitate an additional development partner support through our pool fund and UNFPA support mechanism to the Bureau of Statistics for a successful census.
Tutaendelea kushirikiana na washirika wenzetu wa maendeleo katika kutafuta rasilimali kusaidia utekelezaji wa sensa kama ambavyo tumekuwa tukifanya huko nyuma.
Sensa ya 2022, kazi iendelee. Asante sana.
Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Bwana Salim Kassim Ali alikiri wazi kuwa wanafunzi wote 410 wamefaulu na wako tayari kwa kazi. Aliwashukuru walimu kwa elimu waliotoa na kuwaomba wanafunzi waelewe kazi waliopewa ni kazi kubwa sana, hivyo wakaitendee haki Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuifanya kazi hii kwa uadilifu.
Niwaombe ndugu zangu wanafunzi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekupeni kazi kubwa sana, iko mabegani mwenu. Muichukue kazi hiyo mkaitendee haki Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wazanzibar. Kila mmoja wetu ajitoe kuhakikisha kazi hii inafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Imani yetu tulioko huku, kazi hii imefanikiwa tayari. Mwenyezi Mungu atusaidie kufanikisha kazi hii kwa pamoja. Kila mmoja ana wajibu kuhakikisha kazi hii inafanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Huyo alikuwa mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Bwana Salim Kassim Ali akieleza kuwa kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha sensa yetu ya watu na makazi 2022 inafanikiwa.
Mtakwimu Mkuu Taifa Dr. Albina Chuwa alizungumza machache mbele ya mgeni rasmi na waalikwa wote pamoja na wakufunzi na kueleza wazi kuwa sensa ya mwaka huu ya watu na makazi mwaka 2022 ni sensa ya mfano na serikali zote mbili za muungano zimejipanga kuleta mafanikio makubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kusema kwamba mafunzo haya ambayo yamechukua takribani siku 21 yamejumuisha maofisa kutoka sehemu mbalimbali. Tupo sisi watakwimu wenyewe, wapo wachumi, wapo maafisa mipango, na pia yapo makundi mbalimbali. Kuna wanaume, kuna wanawake pia, kuna kundi letu la vijana, kuna kundi letu kubwa la watu wenye ulemavu. Na nipende tu kusema kwamba kundi hili la watu wenye ulemavu linaongozwa na mwenyekiti wa SHIVYAWATA Taifa, ndugu diwani, Mheshimiwa Diwani Ernest Kimaya. Niombe kundi lote hili lisimame kwa pamoja na mumpungie mkono Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama serikali zetu hizi mbili zinavyotilia mkazo kwamba kundi hili ni kundi muhimu na makundi mengine. Kwa hiyo kundi hili tumeanza nao maandalizi haya ya sensa tangu mwaka 2018 na tupo nao na tutakwenda nao mpaka tutakapokamilisha zoezi hili la sensa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba baada ya hapa, kama kabisa alivyosema, tumejipanga sawa sawa. Kwa nchi ya Tanzania sisi ni sensa ya 6. Na tunashukuru pia serikali hizi mbili, Mheshimiwa mgeni rasmi. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa mama huyu jemedari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na chini ya serikali ya awamu ya 8 chini ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali, ni sensa ambayo itaenda kuandika historia ndani ya nchi hii. Tumepewa dhamana hizi sio kwa ajili ya mchezo, ni kwenda kufanya kazi, na naomba nikuhakikishie hilo Mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa hotuba yako imesheheni maelekezo ambayo unatuelekeza sisi watendaji kwenda kuyatekeleza, niseme sisi tuko tayari na ofisi hizi mbili tumejizatiti kweli kweli, si masiara. Tutachohitaji ni uelewa mpana wa wananchi kuweza kushiriki ipasavyo katika zoezi la sensa na pia kutoa ushirikiano wa kutosha wa makarani wa sensa watakao kuwa wanatembelea kaya zao kuanzia tarehe hiyo 22 kuamkia 23 kwa muda huo ambao tutakuwa tumekamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kuwasilisha na niwaombe wenzangu tuliokaa kule nyuma, basi twende tukatekeleze jukumu hili kwa ari kubwa na nguvu kubwa. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Na kushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Hebu sasa tupate burudani ya msanii wetu Mrisho Mpoto akiwa na kundi lake, lakini ni burudani ambayo ina ujumbe maalumu unaohusiana na zoezi letu la sensa na makazi kwa mwaka huu wa 2022.
Sensa sisi tunasema kila mmoja we balozi wa mwenzake, tushiriki kuhesabiwa.
Maisha ni mchakato wenye uhalisia na sio kutengeneza. Kwa nini tunafumba macho wakati wa kusali? Kwa nini tunafumba macho tunapokuwa kwenye ndoto? Kwa sababu vitu vizuri na muhimu havionekani kwenye macho ya kawaida, vinagusa mioyo ya watu. Zoezi la sensa ni tukio muhimu linalokwenda kugusa mioyo ya Watanzania.
Timu. Mpango wa serikali 2025 hautaweza kukamilika kama zoezi la sensa halijafanikiwa. Ukiangalia mchakato huu, amezungumza pale kamishna, mchakato umeanza 2018, lakini tunakwenda kufanya zoezi la sensa 2022. Angalia muda, angalia gharama. Hii maana yake zoezi la sensa ni muhimu. Kila mmoja lazima ashiriki kwa 100% kufanikisha jambo hili. Kujua kiwango cha maji kilichopo, umgawie nani kwa kiwango gani na kuyahifadhi. Taarifa ya sensa itakwenda kusaidia nchi hii kwamba tuko wangapi, wahitaji wa maji ni wangapi, tuwapelekee kiwango gani. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti yuko pale, inasema 2025 vijiji vyote viweze kupata maji kwa 85%. Miji yote iweze kupata maji kwa 95%. Utagawa vipi usipojua idadi ya watu? Simbachawene, upo? Wewe ni ndugu yangu, niko kwa ajili ya kukusaidia. Kamishna sensa upo? Tuko kwa ajili ya kuwasaidia. Tuko tayari kuambia Watanzania umuhimu wa sensa. Tumeambiwa pale ni sensa ya 6 leo, lakini inakwenda kufanyika kidijitali. Naomba tunyanyue vishikombe vyetu mara moja. Nataka kuambia Watanzania, wakufunzi wameandaliwa, wakufunzi wamejiandaa, wako tayari, wana weledi, wana nidhamu, wameandaliwa, wanakwenda kufanya kazi ya historia katika nchi hii. Mheshimiwa, mimi kama mshereheshaji, kama balozi wa sensa wa kujiteua na mteuliwa, nimesema ya kwangu na kuachia shughuli yako. Asante sana.
23 Agosti ni siku ya sensa. Mwaka huu,
Tuimbe wote.
mwaka huu
Tuimbe wote.
sisi tunasema kila mmoja balozi wa mwenzake, tushiriki kuhesabiwa.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye ni naibu waziri ardhi na maendeleo ya makazi, naye alikuwa ni mmoja wa viongozi waliohudhuria katika hafla hiyo. Anaishukuru serikali kwa kutoa nafasi kwa wizara yake kuwa ni sehemu kubwa ya ushiriki wa zoezi hili la sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu wa 2022.
Lakini kwa kipekee kabisa wizara inaendelea kuishukuru sana serikali kwa kutupa nafasi sisi kama Wizara ya Ardhi kuwa sehemu kubwa ya ushiriki wa zoezi hili la sensa ya watu na makazi katika mwaka 2022. Wakufunzi na wanafunzi na Watanzania, naomba mfahamu kwamba kwa mara ya kwanza tokea nchi yetu ipate uhuru, zoezi la sensa ya makazi ndio linakwenda kufanyika. Kwetu sisi kama wizara, zoezi hili lina faida kubwa sana. Kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba linakwenda kutupa taarifa za makazi yetu na jinsi gani Tanzania sasa inaenda kujipanga kwenda mbele kimaendeleo kupitia nyanja hii ya makazi. Lakini sensa hii inakwenda kutusaidia kwa kipekee kabisa kuweza kutambua ubora wa makazi yetu, aina za umiliki wetu, lakini kubwa kuliko yote ni jinsi watu tunavyoishi na vipi tukae ili tupange makazi bora. Binafsi yangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais na kamati nzima ya sensa, naomba nisimame nikushukuru sana wewe, lakini kwa kipekee kabisa kushukuru serikali kwa kutupa nafasi hii.
Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, naibu waziri wa fedha, yeye anasema shike shike na mwenyewe nyuma, wanafunzi wakawe mfano kwa wengine. Tumsikilize.
Wasia wangu kwenu, Kwanza, kote mnakokwenda, mtakachokifanya mtangulizeni Mungu kwanza. Muamini kabisa bila ya Mungu kazi yetu haitopendeza na haitokuwa mzuri. Lakini wasia wangu wa pili kwenu, mmeaminiwa, mmepewa dhamana na serikali, ndio mtabeba bendera hii katika zoezi la sensa. So tunasema unapoaminiwa jiaminishe. Usiende kuwa huko mwenzangu historia ikajirejea. Ipo Ngoswe, nilisoma kitabu hicho. Ngoswe Penzi, kitabu cha uzembe. Isije kuwa hiyo jamani. Ukiaminiwa jiaminishe. Lakini watatu na wa mwisho, subiri kichache upate kingi. Wizara ya Fedha haikusita na wala haitokuwa na kigugumizi kutoa fedha kwa zoezi hili. Manangu leo kama umepokea kidogo, labda pengine kwa siku, pengine mfano siku 20,000, basi wewe endelea na subra, ufanyie hiyo 20, huenda siku moja ikaongezeka zero ukawa na 200,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema ni wa mwisho, lakini naomba niongeze sentensi moja. Sentensi hii moja anasemaje? Wewe mkufunzi mwenzangu, wakufunzi, wanafunzi mlofunzwa. Wahenga wanasema shike shike na mwenyewe nyuma. Maana yake leo wewe ndio uwe mtu wa mwanzo kutoa hamasa ya watu kukubali kuhesabiwa.
Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, amemthibitishia Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa wanafunzi hao muda sio mrefu watakuwa walimu kwa wengine huko mikoani.
Kwa upande wangu, lile agizo ambalo mlituagiza katika kikao cha mwisho ambacho tulitoa maelekezo na tukapata taarifa kwamba mafunzo yatafanyika Iringa, leo tunakuthibitishia kwamba lile agizo tumelitekeleza na wanafunzi ndio hapo, ndio hawa hapa, na tunategemea baada ya muda sio mrefu watakuwa sio wanafunzi tena, watakuwa walimu kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wenzao katika mikoa. Tunawatakia kila la heri katika kwenda katika mafunzo hayo, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi nyinyi baadaye mtatoa walimu wenzenu ambao watakwenda kusimamia zoezi zima la takwimu la sensa kwa Tanzania nzima.
Mheshimiwa Simbachawene, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge na Uratibu, naye mbele ya mgeni rasmi ameeleza kuwa maandalizi ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu wa 2022 yamefikia 87%, jambo ambalo lilishangiliwa na wengi.
Aidha, utengaji wa maeneo ya kijiografia kwa ajili ya kuhesabia watu yamekamilika kwa 100% kwa Tanzania bara na Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi la sensa ya watu wa makazi pia litahusisha masuala ya anwani za makazi ambaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alituelekeza kulitekeleza kwa utaratibu wa operesheni. Naomba niseme tu kwa ujumla, hadi sasa utekelezaji wa zoezi la operesheni ya anwani na makazi umefikia 95%, hii ikiwa ni muunganiko wa utekelezaji wa shughuli zote zilizopangwa. Kidijitali, nchi yetu yote sasa ina mitaa, ina majina, ina kila eneo tayari limekuwa limewekwa sawa, isipokuwa takwimu zile kidijitali wanasafisha ili kuweka sawa sawa. Kimiundombinu ndiyo sasa pale bado kidogo kwa asilimia kama 5, ili tuweze kuweka vibao kila pahala na nguzo yake na kibao ili kuonyesha kwamba hapa panaitwa nini, panaitwa nini. Kwa hivyo kwa maana ya sensa, wakienda wenzetu wanaotumia GPS wanajua tu hapa panaitwaje na jina linaonekana, na hivyo kazi hii itafanyika kwa 100%. Kwa hiyo dijitali haitakwama mahala popote pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya kuwa hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa operation hii itawezesha zoezi la sensa kufanyika kwa tija, operation hii imeacha alama katika kuimarisha ustawi wa jamii, vijiji na miji, mamlaka za serikali za mitaa, mikoa na taifa katika nyanja mbalimbali ikiwemo uchumi wa kidijitali. Kwa sababu kama nilivyosema, kila pahala sasa pana jina lake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, ofisi ya Waziri Mkuu kwa upande wa Tanzania bara na ofisi yako kwa upande wa Zanzibar, na hasa tukishirikiana na pacha mwenzangu, tumekuwa tukiratibu wenzetu katika serikali zetu hizi zote mbili. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu wote tulioshirikiana nao, na hasa wa sekta za ardhi kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa bara, maana ni kwa mara ya kwanza sasa tunakwenda kufanya sensa ya makazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikamilisha taratibu za kupokea maombi ya kazi za muda za makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi kupitia mfumo wa maombi ya kielektroniki tarehe 19 Mei mwaka 2022. Mchakato huu uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, ambapo utakapokamilika, wakufunzi hawa wa sensa ya watu na makazi wa ngazi ya taifa, yani hawa wanaohitimu leo, watakwenda kuwafundisha wale kwenye ngazi za mikoa, na wale ngazi wa mikoa na wenyewe wataendelea kuwafundisha wa chini yao. Kwa hiyo unaweza kuona, Mheshimiwa mgeni rasmi, namna ambavyo taasisi zetu hizi za sensa kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, namna ambavyo wamejipanga na wanaenda ngazi kwa ngazi, na hadi sasa hakuna ambacho hakijafanyiwa kazi. Tuwapongeze sana taasisi zetu hizi, wamefanya kazi nzuri sana.
Na sasa tumsikilize Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti mwenza wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi wametuagiza niseme yafuatayo. Kwanza, viongozi wetu hawa wanaunga mkono juhudi hizi ambazo kamati yetu kwa kushirikiana na wizara zote na Watanzania wote ya kuhakikisha kwamba zoezi hili la sensa linakwenda kufanyika kidijitali na kwa kiwango kikubwa sana. Wao wanafahamu hayo yote hayotokamilika kama hakutokuwa na maandalizi mazuri ya kiutaalamu ambayo ndio mafunzo ambayo wataalamu wetu na wakufunzi wetu wamekupeni, na nyinyi mtarudi katika ngazi mbalimbali za mikoa hadi ngazi za chini kwenda kuyapeleka hayo kwa lengo la kuhakikisha Watanzania wote wanahesabiwa kitaalamu ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Kwa hiyo viongozi wetu wakuu hawa wanaendelea kutusisitiza kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa umakini mkubwa, lakini na ushirikiano mkubwa na kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo tukiwa hapa na leo baadaye tukiondoka hapa, tutaelekea katika mazingira mengine ambayo tutapangiwa kwa mujibu wa utaratibu. Tuelewe kwamba viongozi hawa wako pamoja nasi na wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa kiwango kilichokusudiwa. Nimalizie kwa kuwashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa mstari wa mbele kutupa ushirikiano katika mazoezi haya. Bila ya wao huko kwingine kazi isingefanyika. Lakini niwaombe sana tuendelee kushirikiana nao, tuendelee kuwaelimisha kama alivyosema ndugu yetu pale Mrisho Mpoto, kila mmoja anahitaji kuelimishwa Ili sote tuwe tunazungumza lugha moja. Sote tukitoka hapa na wale wanaotusikiliza, ajenda zetu zote tunazoendelea nazo, lakini kipaumbele ni ajenda ya sensa ya watu na makazi ya tarehe 23 Agosti 2022. Kila kwenye mkutano wowote, kila kwenye mkusanyiko wowote, hili iwe ni ajenda, lizungumzwe, tuhamasishe, tuendelee. Kila mmoja aanze na yeye mwenyewe. Hata nyumbani kwako ukifika, sema tu sensa ya watu na makazi, niko tayari kuhesabiwa tarehe 23 Agosti 2022. Baada ya kusema hayo na kuyashukuru makundi yote, sasa napenda kutamka rasmi kwamba mafunzo ya walimu wa walimu ngazi ya taifa yamefungwa rasmi.
Mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye alikuwa mgeni rasmi alipata wasaa wa kuwatunuku vyeti wanafunzi watatu waliofanya vizuri katika masomo yao.
Wa kwanza Tony Mwanjota. Asante. Wa pili Wiggins Naron Kiatikila. Naam, watatu mwanadada mwenye bahati na upendo, Devota.
Sensa, sensa,
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.
sensa, sensa,
Kinachofuata na cha mwisho kitakuwa sasa ni kupiga picha za kumbukumbu.
sensa, sensa, sensa,